Nanyuki town in Laikipia County today was the stage for Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, where he passionately championed the opposition's agenda.
Wewe utajikomboa na kura yako na utajikomboa na kuhakikisha safari hii hakuna kucheza.
The Wiper Supremo firmly believes that President William Ruto must be sent home by 2027, no matter what.
Sababu ingine Ruto lazima aende ni wizi. Serikali yake imekuwa ni serikali ya wizi mtupu, mpaka duniani anapata sifa kama kiongozi mashuhuri Kenya, wa Kenya ndio namba 2 kwa ufisadi dunia nzima.
What fuels his confidence is the belief that Mount Kenya region only, home to the Gema communities, has enough votes to topple Ruto, even with the support of his recent political ally, Raila Odinga.
Tutahakikisha wafisadi wote ambao wameiba mali ya Kenya wanaenda nyumbani. Mimi vile nilisimama wima wakati ule nikaokoa serikali ya Kibaki. Sasa tunaungana na Riggy G na wenzetu wote tuhakikisha wa jamaa wanaenda nyumbani.
Kalonzo accused the president of violating the constitution, pointing to incidents of youth abductions and extrajudicial killings. He expressed faith that he, alongside ousted Deputy President Rigathi Gachagua and other leaders from Western Kenya, has the capacity to send Ruto packing.
Na sisi ndio tulimweka huko, sio? Lakini sio mimi. Mimi nilikuwa na mwingine, sio? Mimi nilikuwa upande wa Martha Karua. Yule jamaa mwingine ameepa akaenda kwa Kasongo. Lakini hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Tutawang'oa hawa wote mpaka Kenya ipate uhuru kamili.
As part of his strategy to strengthen his foothold in the Mount Kenya region, Kalonzo opened new Wiper Party offices in Nanyuki for the first time, electing Odera K24 TV.